Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa hewani kwa muda wa dakika 90, ikiwa ni kipindi maalum cha maswali na majibu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kwamba tunakuwa hewani na tunasikika ulimwenguni kote kwa watu wote wanaotumia lugha ya Kiswahili. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kutuwekea sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kuendelea kwa kipindi cha siku ya leo. Karibuni sana.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu dada Priska Mugai Mshana ukizungumza live kutoka Dallas, Texas kwa siku ya leo kutukaribisha katika kipindi ikiwa ni Alhamisi ya mwisho ya mwezi March, tarehe 28 kwa ambao tuko Marekani, tarehe 29 kwa ambao wako nyumbani South Africa. Ni kipindi maalum kabisa ambacho unapata nafasi ya kuingia katika session ambayo itakuwa ni ya maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho kwa dakika 90. Naam, kabla hatujaendelea basi naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu dada Messi Lazaro kutoka pale Connecticut, atatufungulia kipindi kwa sala jioni and then tutaendelea. Karibu mtumishi.
Amen, amen. Asante kaka Jerry, asante dada Priska na uongozi wote wa Bible Study. Mungu awabariki. Basi tuombe. Haleluya. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakusifu, tunakuadhimisha. Tunasema kwa wakati huu mzuri, tunasema asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Tunasema asante kwa ukuu na utakatifu wako, e Bwana. Maana Mungu unasema kila tukusanapo Mungu kwa jina lako uko mahali pale Jehova. Tunajua kwamba Mungu uko mahali hapa Bwana, kwa kuwa tumejikusanya kujifunza na kujua kutoka kwako e Jehova. Tunakuomba Mungu mwenye nguvu na uwezo ukatawale mahali hapa, mfalme wa ajabu, Mungu unayeweza yote katika yote e Bwana. Mungu wewe ndio ukamoderate kipindi hichi Jehova kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba Bwana ukatawale na kuonekana kwa utukufu wako Mungu. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya maswali na majibu yatakayokuja mahali hapa. Tunaomba Mungu tukapate ufafanuzi na yote ambao kiu ambao mtu anayo Bwana akaweze kupata kwa ajili ya utukufu wako. Tunakabidhi Mungu maswali na majibu mikononi mwako, tunakabidhi kipindi hichi mikononi mwako Mungu, ukatawale ukaonekane kwa utukufu wa jina lako. Tunasema asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu na ni mwema. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mungu tumeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu kutufungulia kwa sala ya jioni. Basi katika ratiba zetu za vipindi, hiki itakuwa ni kipindi cha tatu cha mwaka huu cha maswali na majibu, kwa sababu tunakuwa kwa kipindi hiki kila mwisho wa mwezi, kwa ni mwisho wa mwezi wa tatu, Alhamisi ya mwisho tunakuwa na kipindi hiki. Na wakati tunaendelea, basi kumbuka ni nafasi yako nyingine ya kipekee ya kuwa shemasi. Tafadhali kamata ile flyer ama reminder iliyokaribisha katika kipindi, iforward kwa wengine watatu popote pale duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachoajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu Dallas, Texas, kanisa lipo pale ulipo kimtandao, lipo hewani. Naam, maswali na majibu. Hiki ni kipindi pekee ambacho kanisa limeweza kutenga muda, unapata nafasi ya kuuliza swali lolote lile na tunaona majadiliano aina yoyote yale ambayo ni ya Kikristo. Tunapenda zaidi tuweze kupata mwongozo kibiblia ama kimafundisho katika kujadili ama kujibu yale maswali, lakini swali inaweza kuwa swali lolote lile. Kwa hivyo karibu, tunaanza rasmi kipindi hicho. Angalia simu yako, upo katika mute kwa hivi sasa, bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6 mara moja tu utakuwa hewani. Karibu. Ruhusa kwa mtu yote kuanza, alama ya nyota nambari 6. Na kama unazungumza na sija kwa knowledge, inawezekana kabisa kwamba bado upo katika mute. Angalia tena simu yako and then bonyeza tena alama ya nyota nambari 6. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Karibu. Nafikiri dada Messi huyu.
Amen, amen. Asante kaka Jerry, Mungu akubariki. Swali langu naomba niulize ni kwamba najua tumefundishwa mara nyingi kuhusu ya Bwana, yaani ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni.
Amen.
Na nakumbuka mara ya mwisho tulipofundishwa, mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba hiyo sala si ya sisi kusali, ni mwongozo, kwamba ni mwongozo, ni jinsi gani uweze kusali, kwa sababu alitamka akasema kwamba watu wanaiimba kama ngonjera. Sasa swali langu linakuja ni kwamba je, sala ya Baba yetu wa mbinguni hatuwezi tukaisali kama sala? Najua fika kabisa kwamba ni mwongozo, ni jinsi ya kuomba, lakini je, hatuwezi kuisali kama sala kama tulivyozoea tunasali? Kwa sababu nakumbuka nilipopata shida ya mtoto wangu wa kiume mkubwa, yuko hospitali, yaani kwamba ana ufahamu, anitambui, hata mimi nimesema anitambui. Nilikuwa sina cha kusema, nilikuwa nanena tu kwa lugha na kusali sala Baba yetu. Kwa hiyo ningependa kuweza kujua, je, hatuwezi tukasali hiyo sala? Ni kwamba tu ni kwa ajili tu ya mwongozo, lakini hatuwezi kuisali kama sala Baba yetu, kama tunavyosali. Ndio swali yangu iko hapo, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho tulivyofundishwa tukasema kwamba oh, hiyo sala tumeishika, tunaisema kama ngonjera. Kwa hiyo hiyo sio sala, ni kwamba tu ni mwongozo, tunatakiwa tufanye mwongozo. Amina. Swali langu liko hapa. Amina.
Amen. Asante sana kwa swali zuri hilo. Kwa ambao mmeingia kwa kuchelewa, swali la kwanza linahusiana na ile sala tunaita Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, si ndio hilo? Sasa muuliza swali anasema kwamba kuna kipindi tuliambiwa kwamba hii si sala, hii ni mwongozo, yani ni instructions. Na natamani sisi kama dada Emes utakuwa na huo mstari katika Biblia ama mtu mwingine yeyote, tufungue ili tuweze kuwa pamoja kwamba kwa nini yule mtumishi alisema kwamba huu ni mwongozo, tukianzia pale. Aha. Je, sasa muuliza swali anataka kusema kwamba je, tuibakize kama mwongozo ama tuwe tukaichukulia kama sala? Nafikiri ndio swali lilipo hapo. Swali zuri kabisa kwa kuanzia. Kuna mtu ambaye labda alifanikiwa kupata ile nani kwenye Bible? Najua kuna hizo instruction lakini sizikumbuki hapa sasa hivi. Naweza kazitafuta kwa haraka lakini so far sijazipata.
Amina. Ni Mathayo 6, Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 13.
Okay, kuu hapa umesema ni Mathayo 6.
Mstari wa 9 mpaka 13.
Okay. Na labda kwa manufaa ya discussion naomba basi tusomee Mathayo 9, umesema 13.
Ni Mathayo, amina, Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka 13.
Na najua kuna Oh, 9 mpaka 13. I'm sorry about that. Okay, amen. Yeah. Kama uko katika nafasi naomba utusomee.
Amina. Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 13, maneno ya Mungu yanasema, basi ninyi msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Sasa ukiangalia hapo mwanzoni anasema kwamba ninyi mkisali basi, kwamba basi wewe usalipo kwamba usali hivi, kwa sababu ukiona hiyo mwanzoni aliposema kwamba jinsi ya kusali.
Okay.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo. Na nashukuru Mungu tuweza kupata huo mstari. Kwa sababu ndio hivyo, sometimes kuna ile biblical translation and then kuna kwa neno kwa neno na kuna ambao wanasema jinsi ambavyo inaeleweka ki maandiko. Basi ninyi salini hivi, and then ikatamkwa msali vipi. Kuna mtumishi alitufundisha kipindi fulani ama alijibu swali katika kuchangia akasema kwamba actually hii si sala, ni instructions. Naona dada yetu bado limekuwa likimkuna, anataka tu discuss. Kwa hiyo hebu jaribu tuingie katika hilo. Je, ile ni sala ama si sala? Ni mwongozo tu ama unafikiria ni vipi sala inatakiwa iwepo? Amen. Nimesikia kama kuna mtu anajaribu kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu Bibi Favor and then nitakuja kwako dada Lois.
Amina. Ubarikiwe mtumishi kwa ukaribisho.
Amen.
Mimi ninavyoamini hiyo ni sala. Kama ni sala, hapo Bwana Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, lakini sasa inatufundisha sisi.
Okay.
Mimi naiona hata hapa kwenye Tenzi za Rohoni ipo mwanzoni pale, Baba yetu aliye mbinguni. Mimi kweli mimi naisali kama sala, mimi mwenyewe naisali kama ni sala, naisali ni sala, ninavyoamini ni sala, sio mwongozo, sio mwongozo, ni sala.
Mm-hmm. Okay.
Yaani mimi naipenda kabla naanza nayo, naanza nayo hiyo katika maombi yangu, naanza nayo.
Amen.
Mimi ndio jibu langu hilo, naamini kabisa ni sala. Hata katika Tenzi za Rohoni pale mwanzoni ipo
Amen. Mm-hmm.
na sala nyingi zipo nyingi hapo, kuna hapo katika Tenzi za Rohoni na hiyo ikiwepo. Mungu awabariki.
Amen. Sana sana katika hilo changizo zuri la kwanza kutoka Bibi Favor. Dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Je, hii ni sala, mwongozo ama both?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibu. Amen, amen.
Mimi sitaenda mbali sana na mtumishi wa Mungu Bibi Favor kwa sababu kwanza pamoja na kuwa ni mwongozo, lakini ndio ufunguo ambao Yesu aliwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unaweza ukaanza kama alivyosema Bibi Favor, ukaanza kwa sababu hiyo sala imekamilika kabisa, na kuna toba humo humo, kuna kuomba riziki humo humo. Kwa hiyo hayo mambo mengine ambayo waga tunaendeleza kwa katika kusali ni jinsi Roho wa Mungu tu atakavyokuongoza, lakini unaweza ukasali hata hiyo sala, sio kwamba utajibiwa. Mungu hakutupangilia kwamba alisema, ndio maana aliwafundisha ombeni hivi. Sasa yale mengine Roho Mtakatifu ndio huwa anatuongezea ili tuendelee kuomba kadiri ambavyo atatuongoza. Lakini hii ni sala kamili kabisa, kwa sababu hata unaweza ukaanza hata usipoifikisha mwisho, mradi ufike pale penye msamaha, kwa sababu sisi ni wakosaji kila wakati. Kwa hiyo lazima unasema kwamba Mungu asikii maombi ya wenye dhambi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe najua kabisa hiyo ni sala, kwa sababu unaweza tu ikatokea hata una shida ghafla ukapata labda changamoto, hata ukisema tu Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nishike mkono, Mungu anasikiliza sala zote.
Mm.
Lakini hii sala imekamilika kabisa katika kuomba. Mambo mengine ni Roho wa Mungu atakavyokuongoza.
Mm-hmm.
Sasa wengine huwa wanaanza kusali wakafikia pale mapenzi yako yatimizwe, alafu mambo mengine sasa ndio maombi mengine ndio anaendelea kuomba kadiri kama nilivyosema, kadiri Roho wa Mungu atakavyoongoza. Mwingine ukishakamilisha hiyo, ukiomba maombi yale, ukishamaliza kuomba mwishoni ndio unaomba hiyo sala, alafu unaomba ile neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ndio unamalizia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wengine wao wanafanya hivyo, itategemea tu na wewe Roho wa Mungu atakavyokuongoza. Amina.
Amen. Labda kwa manufaa wengine, kwa sababu swali inaweza kaonekana kwamba jepesi kwa wale ambao sio wasomaji wa mara kwa mara Biblia, kwa nini hata hili ilikuwa discussion? Dada Messi, kama bado una Biblia yako open pale pale katika Mathayo 6, kwa sababu ulikuwa umeshaanza hapo, tubaki na wewe. Naomba tusome mstari wa 5, wa 6 na wa mpaka wa 8. Wa 5, 6, 7, 8. Ndio watu wataweza kuona discussion ilianzia wapi. Nafikiri ita make more sense.
Amen. Amen, asante. Basi kwa hiyo Mathayo 6 mstari wa 5 unasema
5 mpaka wa 8.
5.
Mm-hmm.
Yeah. Na tena msalipo msali kama
Msalipo msiwe.
tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, sali mbele za Baba yako aliye mbinguni, na Baba yako aonaye sirini atakujibu. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa wanasikika kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Amen.
Amen. Amen. So discussion ilikuwa imeanzia hapo kwa manufaa ya wengi kwamba kwa nini mara kwa mara hili swali huwa linajitokeza, kwamba kuna hiyo discussion, wale ambao wanasali tuseme at what point, mstari wa 7 utasema kwamba nanyi mkiwa katika kusali msipayuke kama watu wa mataifa, kwa maana udhani wanasikika, kwa sababu maneno yao mengi wanayoyatoa. And then sasa ikaja instructions kwamba bwana, basi salini hivi, Baba yenu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe kadhalika. So hiyo ni discussion ambayo kuna watu na ni swala ambalo limekuwa linaendelea mara kwa mara kwamba kuna watu wanafikiri kwamba oh, is this the only way, kwamba unatakiwa usali hivi na sio otherwise. And then katika discussion katika vipindi hivi vya nyuma, katika kipindi kama hiki tukuweza kuendelea zaidi kwa sababu ya muda, but a suggestion ilikuja kwamba actually hii si sala, but hii ni instruction on how to sali, unatakiwa usali tofauti. Kwa hivyo hapo ndipo ili inakuwa inakuna kuna kidogo Wakristo wengi jinsi ya kuichukulia na whether or not kama hiyo inaweza ikawa sufficient. Muuliza swali anasema kwamba wakati anapita katika mapito yake familia, wakati mtoto wake anapata matatizo, katika ile hali ya kupanic na kadhalika, yeye anaamini kwamba hii ndio sala ambayo aliitumia kama sala na ikamsaidia. Kwa hivyo discussion iko hapo. Labda nikaribishe kama kuna mtu ambaye ana wazo mbadala, kwamba unasema kwamba imesema salini hivi, lakini hii si sala, hii ni instruction. Na tumesha kukusikiliza, labda kuna engo ambayo unaweza kutusaidia kutukuna tuweze kufika pamoja hapo. Kuna mtu ambaye ana wazo tofauti. So far wachangiaji wawili wamesema kwamba actually hii ni sala, sio instructions, sio mwongozo wa jinsi ya kusali. Hii ni sala kikamilifu. Kama msikia Lois akasema kwamba ina cover vitu vyote mpaka toba huko kwa huko. Karibu, kwamba kuna mtu ana wazo tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Pastor Lilian.
Mimi ninakubaliana na wao, lakini nina maelezo kidogo tofauti zaidi, kwa sababu depends wewe ni dhehebu gani, inafuatana na dhehebu ulioko. Wengi ambao sio wale wenye madhehebu kama ya wale big denominations kama Wakatoliki, Walutherani, wanasali hiyo sala na kuiamini kabisa ni sala. Huwezi kuambia kwamba hiyo sio sala. Lakini ukija kwa hawa wengine Bible scholars ambao ni non-denominations, kwa sababu ya uchambuzi wa Biblia, kwa sababu ya masomo wanayosoma, wanakwambia hiyo sio sala. Sasa ndio maana nakwambia depending uko wapi ndio utaona hiyo sio sala au ni mwongozo. To me ni both, ni sala na ni mwongozo. Hata mimi nina ushuhuda. Nakumbuka wakati nikiwa mdogo sana, sio sana ya, lakini katika umri wa kukumbuka, maybe niko katika darasa la 7, nilipitia kisanga kikubwa sana ambacho yamkini ilikuwa nipate shida kubwa sana, lakini nilikwenda nikapiga magoti kwa sababu nimelelewa katika mazingira ya Kikatoliki. Kwa hiyo nilikwenda nikapiga magoti nikasali hiyo sala, na Mungu alinifanyia muujiza pale pale, niliokoka katika ile shida wazi wazi. Kwa hiyo I'm a big believer kwenye sala ya Bwana, naamini kabisa. Lakini hata wale wanaosema kwamba ni mwongozo hawako vibaya, wako sahihi kabisa. You can use sala ya Baba yetu ukamsifu kwanza. Ni kama vile unaanza kukumsifu Mungu, unaanza kukumtukuza, then unaanza unakuja huko chini, unaomba toba, unaeleza maelezo yako, unaomba riziki yako, na mwishoni unafunga kwa kumsifu na kumshukuru. Ni mwongozo huo.
Lakini pia unaweza ukaisali hivyo hivyo depending na uko katika dhehebu gani na imani. Unajua sala ni imani. Sala ni imani. You can say anything, lakini kama huna imani haitakuwa. Mwingine wataisema hii sala kama nyimbo na haitafanya kazi, lakini ukiisema kwa imani ni sala tosha kabisa na imejikamilisha na inafanya kazi kabisa kama una imani. Sijui kama nimeweza nimemaliza.
Amen. Sana sana katika hilo, na nimefurahi kwamba tumeweza kupata also another side of the coin katika hichi, kwa engo ya wale ambao wana sababu ipi kusema kwamba actually ni mwongozo, pamoja kwamba mchangiaji wa mwisho amesema kwamba is both kwa upande wake kwamba ni mwongozo na vile vile ni sala. Wale wawili wa mwanzo kama niliosoma vizuri walisema actually ni sala kamili, si mwongozo. Nitateni mtu mwingine mmoja wa mwisho katika hili, na najaribisha kuegama kwa yule ambaye anafikiria ni mwongozo. Hebu tuwekane, tujaribishe kubadilishana mawazo hapo. Wale ambao wanasema ni sala, nafikiri labda ni majority ama ni wengi, so kama unasema unataka kusema kwamba ni sala na subiri tu. Lakini kama kuna ambaye anafikiria kwamba actually ni mwongozo si sala, ama unachukuliwa kwamba ni both mwongozo na sala, lakini kuna kitu cha kujazia hapo. Karibu alama nyota nambari 6.
Rudia swali kaka Jerry.
Amen. Swali lipo katika sala, tunasema sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, tutaifahamu. Muuliza swali anasema kwamba kuna kipindi ilitokea changizo hapa kwamba hii si sala, ni mwongozo. Wachangiaji wawili wa mwanzo wamesema actually hii ni sala, na tumesimama katika ile Mathayo 6 mstari wa 9 na kuendelea, ndipo pale ambapo Yesu anasema bali wakati wa kusali salini hivi. Lakini ukirudi nyuma alikuanzia kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8 utaona walikuwa wanatoka wapi mpaka wakafika hapo. Mchangiaji wa mwisho amesema kwamba kwa upande wake anaona kwamba is both sala na vile vile ni mwongozo. Sasa kwa sababu tumeshapata wachangiaji wengi ambao wamesema kwamba ni sala, najaribisha kuona kama kuna ambaye anafikiria either A ni mwongozo tu na si sala, ama ambaye anafikiria kwamba ni both mwongozo na sala, lakini tupate maelezo zaidi kwamba sehemu gani unafikiri kwamba ni mwongozo zaidi kuliko sala.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Na mimi naweza nikasema vyote ni mwongozo na ni sala, kwa sababu unapo mahitaji yetu yote tunayoyaomba, ukikaa ukitulia, unayaona kabisa yameingia kwenye sala ya Baba yetu. Mahitaji yote, hata kama hautapata ufalme wako uje, lakini utasema kuna vitu utavitamka katika maombi yetu ya kila siku. Kama mtu unajifuatilia, utaona kabisa maombi yako yote yamepita kwenye sala ya Baba yetu. Na ninaweza nikasema ni mwongozo, kwa sababu anatuambia anaposema mapenzi yako yatimie, yeye ameisha pale mapenzi yako. Kwa hiyo mimi ndo ninajua mapenzi ya Mungu ni mapenzi gani kwangu mimi, ananiwazia nini mimi, nini nifanye, nini niepushe na kila majaribu, jaribu gani nakutana nalo leo, jaribu gani nipambane nalo, Mungu nisaidie, nitenge. Kwa hiyo unakuta tunaongozwa jinsi ya kuingia na jinsi tunavyofunuliwa kwenye, yani unapewa mwongozo jinsi gani niepushe na majaribu, Roho Mtakatifu anavyokufunulia, kwa sababu neno ni jinsi gani mtu anafunuliwa katika moyo wake wakati ule anaomba. Kwa hiyo anaposema ufalme wako uje katika nini, kwenye eneo gani, kwa lengo gani, uguse nini. Kwa hiyo ninaongoza ufalme wako uje, lakini pia ninasali kutokana na hali halisi ya wakati ule mimi ninapitia, au familia au pengine jamii, nini ninakiombea itategemeana na kile ambacho ninakiombea. Kwa hiyo mimi naunga mkono kwa waliosema kuwa ni sala na ni mwongozo wa kunisaidia mimi kuingia kwenye kuomba kwa kina, huku Roho Mtakatifu akinisaidia zaidi. Amen.
Amen. Sana sana katika changizo zuri hilo. Sasa nirudi kumuuliza swali dadangu Mese kutoka pale Connecticut. Majibu amekuja manne, mawili yako very concrete kwamba ni sala, mawili yanasema kwamba is both. Hatukupata mtu ambaye anasema kwamba si sala, ni mwongozo pekee. Vipi, tumekusogeza kidogo pazuri katika dukuduku lako la mwanzo?
Amina, amina. Nafikiri hata wawili wa mwanzoni walikuwa naamini kwamba ni sala pia ni mwanzoni, ni mwongozo.
Na mimi nilivyosema mwanzoni, nilisema najua kwamba ni sala na pia ni mwongozo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nashukuru kwamba jibu nimewakia hapo kwamba ni sala na pia ni mwongozo, kwa sababu nakumbuka kuna watumishi wengi of course wanatufundisha kuhusu sala Baba Yetu, lakini kuna mtumishi ambaye alifundisha akasema kwamba oh, hiyo sio sala, kwa sababu watu wengine mnaisema tu kama ngojera pa, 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 pa. Yani kwamba I write off sehemu ya sala, akasema kwamba ni mwongozo tu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ninashukuru kwamba pia ni sala na pia ni mwongozo, kwa sababu kuna wakati unapita katika magumu, yani kiasi ambacho sio kwamba, yani kiasi ambacho unachokumbuka ni sala Baba Yetu na unaisali unaisali unaisali. Nakumbuka na mimi mtoto wangu akasema, mama, I'm scared. Naambia you say our Father, naambia so Father in heaven, hallowed be thy name. Nilikuwa namwambia kwamba omba omba omba. Kwa hiyo kwamba hicho ndo nilikuwa naweza kuomba na nilikuwa namsikiliza kwamba aombe hicho. Sasa unapokuwa discouraged kwamba hiyo si sala kidogo, inatuweka katika mashaka. Kwa hiyo nashukuru kwamba inaweza kuwa ni sala na pia ni mwongozo.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana katika hilo na kushukuru katika mwafaka huu ambao tumeweza kuupikia, kwamba unaingia kwa kuchelewa. Unaweza ukajiuliza kwamba mbona leo naonekana maswala kati mlisema tangazo tofauti kwa siku ya jana, tulighafilika. Dawati zima la Bible Study kumbe linaongozwa na watu ambao tayari wana gray hair. Kalenda tukiangalia vibaya ikapita juu kwa juu. Kwa hivyo ulitegemea kumsikia Pastor Lilian akishambulia somo lake sehemu ya pili, utamsikia wiki ijayo. Kwa siku ya leo ikiwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, kama kawaida toka kipindi cha maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho, na ndipo tunapoendelea. Kwa hivyo kumradhi kwa wale ambao umeingia kwanza kujiuliza kwamba nini tena kinachoendelea. Kinachoendelea ni maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho kwa dakika 90. Swali la kwanza zuri kabisa tumeweza kulipata, tumejadili. Tuko tayari kuingia katika swala jipya. Angalia simu yako, alama ya nyota namba 6 itakutoa katika mute, jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa tayari kuuliza swali lako. Karibu tuendelee. Karibu tuchangamkie muda. Kama unazungumza na sijui kwa technology, inawezekana bado upo katika mute. Angalia simu yako. Karibu karibu wapendwa, tuendelee. Maswali mapya, mjadala mpya. And then the principal nisaidie, nasikia echo. Unaisikia pia?
Hapana, lakini ngoja niangalie zaidi.
Okay, asante. Naam, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Lamese.
Naomba nirudi tena. Najua na maswali ambayo yalikuwa viporo ya maswali na majibu session iliyopita.
Naam.
Swali la kwanza nakumbuka niliuliza kwamba yatima, nikasema kwamba je, mtoto akiwa bado ana mzazi mmoja bado anaitwa yatima? Nakumbuka baba mchungaji akasema that's a sensitive question, we're gonna work on it. Kwa hiyo hilo swali bado lipo kwenye hewani, na nafikiri pia niliuliza kwamba kwenye fundisho la madhabahu nikasema kwamba wanasema madhabahu ya Bible study, madhabahu ya outreach, madhabahu tunataja kwamba ni madhabahu. Nikasema kwamba katika hiyo madhabahu, kwenye madhabahu unaruhusiwa kutoa sadaka. Kwa hiyo nikauliza, je, katika hizo madhabahu tunaweza tukatoa sadaka ili ikakimu au ikahifadhi mahitaji ya hiyo madhabahu? Maswali ambayo niliuliza. Nakumbuka pia dada Jessica akasema kwamba na yeye ana madhabahu nyumbani kwake, huwa anatoa sadaka katika hiyo madhabahu na hiyo sadaka inaenda kwa yatima. Nafikiri alisema hivyo. Kwa hiyo maswali yangu ndio hayo hayo mawili ya madhabahu, kwamba kama hivi katika prayer line hii tunaita kwamba najua kwamba Bible study iko under church, is not under prayer line, lakini kwamba tunaita ni madhabahu. Kwa hiyo katika madhabahu tunaweza tukatoa sadaka. And then pia nikauliza kwamba ile swali lingine kwamba la kwanza ambayo nimeuliza.
So la kwanza najaribisha kurudi katika notes zangu hapa.
La kwanza ilikuwa ni swala la yatima tulizungumza kwa jioni hii.
Yeah.
Yep.
Kwa hiyo hayo mawili katika yatima na hiyo ya sadaka.
Okay.
Amina. Asante, asante sana.
Amen. Swala madhabahu nijabisha kuangalia kama mtumishi Wela yupo katika line na nimemfikiria right away kwa sababu kuna mwongozo ambao alikuwa ameanza nao muda wa kutosha, lakini namuona hayupo. Kwa nafikiri zote tukaanza na hilo kabla ile la yatima. So kama ataniruhusu nijaribishe kule paraphrase ili swala. Ilikuwa ni discussion ya kusema kwamba tukitamka madhabahu, wengine wanatamka hivyo, what else does it entail? Kwa hiyo kuna discussion kwamba je, ministries ambazo ziko ndani ya kanisa ni sawa kuziita madhabahu? Kama kwa mfano katika kanisa letu hili la Umoja International Outreach, kuna ministries kadhaa. Kama kwa mfano hii ni ministry pia inaitwa Umoja Church Bible Study, nyingine Umoja Church Prayer Line, nyingine Outreach Ministry, nyingine Team 70, nyingine ya watoto. Je, hizo ni madhabahu ama hizo ni ministries? Na mchungaji Rwela katika jibu lake alikuwa ameanza nalo, alitaja sifa nne za kitu kuweza kuitwa madhabahu. Kimojawapo ilikuwa ni sadaka. Mfano aliotumia hapo mtumishi wa Mungu katika swali lake ni baadhi ambao wanasema kwamba na mimi nyumbani kwangu nina madhabahu yangu. Again, that was understanding at the time. Na madhabahu yangu kwa maana gani? Kwa maana kwamba nina sehemu maalum niliyoitenga, nimeitakasa ama imetakaswa, nikiwa nataka kusali ama nataka kuongea na Mungu wangu huwa nakwenda pale, na sifanyi anything else kwenye ile, kwa naichukulia hivyo, naichukua kama madhabahu. So discussion muda wa kutosha last time was ni sawa kuita hivyo madhabahu? Is it sawa kuita Bible study madhabahu? Is it sawa kuita prayer line madhabahu? Is it sawa kuita eneo ama chumba katika nyumba yako ambapo unatenga kuweza kusali madhabahu? Kwa hivyo tuanze hapo, ndio tutakuja ile yatima. Alama nyota nambari 6 itakufungua line. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho.
Asante sana, shukuru sana kaka Jerry. Labda tumeke tuangalizo, niko huku maeneo ya Rocky Mountain, kama ikipotea basi tutakuwa endelea, I'll try to come back network ikiwa nzuri. Nakumbuka hilo swali actually mimi niliuliza wakati Baba Gloria anafundisha, na nadhani kwa kuongezea tu kati ya zile points ambazo kaka Rwela alizitaja, alisema pia lazima madhabahu kuwe na kuhani, kuwe na kuhani ambaye yuko ordained kama mchungaji.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nilipomwelewa mimi napo discussion ilipoishia ni kwamba based upon his definition ya kitheolojia, hatuwezi tukaita hizi ministries nyingine ndani ya huduma kama ni madhabahu, kwa sababu kwanza hazina kuhani anayezisimamia. Yule ambaye naposema kuhani namaanisha ambaye yuko ordained, na kama Pastor Lilian hivi, kama yeye mwenyewe Pastor Rwela. Kwa hiyo ndio tukawa tumeachwa katikati hapo. Mchungaji alipojibu, Dr. Nasua alijibu ni kwamba inaweza kawa tu ni yeye alisema kwamba ni sawa, kwamba ni madhabahu sawa, zinaweza zikawa madhabahu ndani ya madhabahu, lakini haziwezi zikaamua vitu vikubwa vikubwa na haziwezi yani vika labda atakuwa kwanza anaweza labda akajibu sasa kumbuka exactly alisema nini. Kwa hiyo ndio ilipokuwa hapo. Sasa tukirudi kwangu mimi tu haraka haraka, sababu tu kwa kuongezea hapo kidogo, alafu nitamwachia mtu mwingine. Based upon Pastor Rwela inamaanisha kwamba hawezi, lakini mimi kwangu mimi naona kama yani it's okay. Kwa maana nyingine nina side na mtu na Dr. Nasua alivyosema kwamba kunaweza kuwa kuna madhabahu na madhabahu, lakini isiwe na zile activity za kuamua au kufanya maamuzi makubwa kwa niaba ya huduma yote kwa ujumla. Asante.
Amen. Najua mtumishi alitoa tahadhari kwamba yuko barabarani anapita milimani, kwamba inawezekana line yake ikawa in and out.
Inawezekana kwa hivi sasa, kwa sababu bado line yake naona ipo lakini haimuliki, inawezekana anapita sehemu ambapo signal kidogo zinasumbua. Nimekusikia umerudi, karibu.
Yeah, niko vizuri. Yeah. Oh yeah,
Yes, sasa umerudi. Yes.
nimeshamaliza tayari.
Okay, amen.
Ah, nisema
Haya, ametuanzia hapo. Asante sana, asante sana kwa changizo zuri hilo. Ametuanzia hapo kwamba mojawapo ya sifa zilikuwa ziko nne, tumeweza kukumbuka mbili, kwamba inabidi kuwe kuna sadaka, whether ni maalum ama otherwise, sadaka ambayo inaletwa pale, sio kwingine, inaenda pale, and then kuwe kuna kuhani, kwa maana kwamba ni kiongozi wa kidini ambaye tunaweza kusema kwamba ametawazwa kuweza ku oversee hiyo sehemu. Kwa hivyo tunaendelea katika discussion hiyo. Tuendelee, kama kuna mtu mwingine, alama ya nyota namba 6. Je, ni sawa kuita ministries madhabahu? Ndio tunakokwenda huko. Je, ni sawa kusema kwamba ndani ya nyumba yako kuna madhabahu? Na tunaenda zaidi katika definition ama masomo ambayo tumeweza kufundishwa kwamba madhabahu ni kitu gani kutokana na uelewa tuliokuwa nao kwa hivi sasa. Alama nyota namba 6 itakutoa katika mute, utaweza kuchangia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena dada Sofia.
Amen. Kutokana na mchango wa kaka yangu mpendwa hapo Mangesho, mi naomba kwanza anisaidie kujua kuhani ni nani, alafu nitachangia.
Amen. Wakati anajiandaa, hebu tuhadisie kidogo unavyofikiria kuhani ni nani kwa upande wako.
Sijui, ndio maana nimeuliza.
Okay. Okay.
Yeah.
Haya. Amen. Asante. Mchungaji Mangesho, kama tuko nafasi ya kuzungumza, ukisema kuhani unamaanisha yupi?
yes.
Nani ni kuhani?
Aha. Okay. Kuhani ni mtu yeyote ambaye tunaamini mimi ambaye amekuwa ordained. Sasa hiyo ni biblical definition, sawa? Tunapoamua kwenda kitheolojia, okay, labda ni sema kitheolojia, kuhani or a priest kwa Kiingereza kama sijakosea, ni mtu ambaye amekuwa ordained na kwa mfano kama wachungaji wanavyofunikwa, labda tutumie hilo neno kufunikwa kuwa mtumishi. Lakini kuna sisi kama sisi huku chini, huko labda nisemani kwa kutumia hili neno, lakini huku mtaani tunaweza tukaitana kuhani kama kuhani, lakini it is not biblical, lakini sio mbaya. Kwa mfano nikasema kwamba kaka Jerry kuhani wetu wa Bible Study au kaka Mangesho kuhani wetu wa outreach, so on and so on. Lakini kithiolojia is not right. Kithiolojia kuhani ni yule mtu ambaye amewekewa mkono na kuwa ordained, kama ambavyo tulivyo ordained Pastor Lilian kipindi cha nyuma, kukawa na ibada kamili hapa ya kufanya hivyo. Nashukuru.
Amen. Asante katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna amen, amen. Nafikiri ni dada Messi, karibu.
Amina. Nashukuru kwamba Mchungaji Mangesho amesema, kwa sababu tumefundishwa last week kwamba kuna makuhani wa aina mbili. Tukaambiwa kabisa hiyo ni bonus kwamba tumepewa kama wanafunzi. Kuna kuhani wa Melkizedek, yeah, ambayo ni kuhani mtakatifu, ambao kuhani peke yake Yesu ndo aliweza kufikia huo kuhani wa Melkizedek.
Melchizedek.
Alafu kuna ukuhani wa Aroni ambao sisi sote tulipata huo ukuhani. Kwa sababu gani? Pazia lilipasuka, na pazia lilipopasuka tuliweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Ndio maana Yesu peke yake aliitwa kuhani mkuu, kwa sababu yeye ni kuhani ambaye alikuwa patakatifu pa patakatifu. Yeye ni mkuhani ambaye hakutenda dhambi, alikuwa katika ule ukuhani wa Melkizedek. Yeah, hilo jina nashindwa kulitaja, lakini anyway, kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba according to what tumefundishwa ni kwamba sisi sote ni makuhani as long as tunaweza kuwashuhudia watu na kuwaongoza watu katika Kristo, tunaitwa kuhani, kwamba ile pazia lilipasuka, kwamba hakuna tena ambaye ataingia patakatifu pa patakatifu.
No.
Wote tumepewa ile ruksa ya kuingia patakatifu pa patakatifu, na kwa sababu wote tumepewa ruksa ya kuingia patakatifu pa patakatifu, kwa sababu wote tumekuwa makuhani, except Yesu amekuwa ni kuhani mkuu, kwa sababu yeye ni yule ambaye mtakatifu wa kutenda dhambi, Amepata ule ukuhani wa kwanza wa yule mkuhani wa kwanza, kwa sababu tumeambiwa kwamba kuna kuhani wa hiyo Melkizedek na kuhani wa Aroni. Amina. Kwa hiyo hapo inabidi tu labda tufundishwe zaidi au tuelekezwe zaidi, kwa sababu nilijua kwamba wote sasa hivi tumekuwa makuhani kutokana na ile Yesu alivyopasua ile pazia. Amen.
Na ukisema tumefundishwa unamaanisha kwenye Bible study ama unamaanisha kwenye Umoja Bible College?
Umoja Bible College tulifundisha tu tukaambiwa kwamba hiyo ni bonus, kwamba tumepewa kwa sababu it was out of the topic, lakini tulipewa like a bonus.
Amen.
Yes, amen.
Amen. Asante sana. Sasa nafikiri Dada Sofia amepata mwangaza kidogo katika hilo. Endelea, karibu.
Yeah, kwa sababu mimi pia
Samahani, sauti yako ime fade out kidogo.
nilikuwa nasema hivi, kwa jibu la Amen.
Sasa uko vizuri.
Kwa jibu la mchungaji wetu Mangesho, ina maana hakuna sababu za kuwa na madhabahu nyumbani, kwa sababu utafungaje madhabahu nyumbani kama hauwekewa mikono ukatambulika rasmi? Unaona? Lakini kwa hoja hii ambayo Meta ameitoa na mimi naunga mkono ya kwamba sasa hivi kila mtu ana uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Ndio maana tulipata shuhuda last time ya kwamba mtu na sadaka anachukua anapeleka kwa nani? Kwa yatima. Na mimi ninachojua kwamba kuhani ni mtu ambaye anasimama katikati ya watu, yaani anaingilia changamoto kati ya mtu na Mungu, kati ya mtu na miungu na mizimu na vile, anasimama katikati kuharibu au pengine kuombea au kuweka vitu sawa. Kwa hiyo kwa maana ni tunaingia patakatifu kwa patakatifu kwa sababu kwa hiyo mimi mawazo yangu ya kila mmoja anaweza kuna majukumu au kuna yani kwamba rasmi ni kwa kazi maalum ya kuifanya pale kanisani, lakini
Mtumishi, jibu lako ni zuri, lakini tunakosa utamu halisia kwa sababu for some reasons connection yako inakata kila baada ya sekunde kadhaa. Sikitika sana.
pole sana. Amen. Basi nimeshamaliza mimi kama mmenisikia.
Amen. Amen. Yeah, nafikiri kuna ambao tumeweza kupata kile ambacho tumeweza kukinyofoa katika hilo. Nikaribishe mtu mwingine, tuendelee. Na bahati mbaya hatukuweza kumpata mtumishi wa Mungu Mchungaji Ruela, maana nimemtamka mara mbili kwa sababu kuna ka foundation ambapo alikuwa ameweka zile sifa nne. Nilikuwa natamani tuweze kuziangalia hizo. Mojawapo ama mbili katika hizo, wakati tuliposema hapo awali, ni swala zima la kuhani na sadaka, na tumeingia katika definition hapa ama mdahalo wa kuhani ni yupi ama na sifa ipi. And then kuna swala la sadaka pia, kwamba madhabahu huwa ninavyofahamu, labda niwe tayari kuwa challenged, haipeleki sadaka ile somewhere else. Kwa hiyo kama ni madhabahu, sadaka imefika, inafika pale. Kwa hivyo basi ukiwa na quote unquote madhabahu ndani ya nyumba yako, ile sadaka inabaki pale ama inakwenda wapi? Na unajua for self discussion mtu anaweza kusema kwamba well, kanisa inaweza katoa sadaka ikaenda kusaidia yatima na kadhalika, lakini kumbuka kwamba sadaka ikiwa imewekwa katika madhabahu kwa maana ya kanisa, imewekwa kanisani, then yule mtu amemalizana na lile aliloliweka pale kwenye kanisa. Kwa hiyo tunajibisha kuwekana sawa katika hilo. Na again, hizi ni discussion ambazo zinakuja kutokana na matumizi ambayo tumekuwa nayo siku hizi, kwamba kila mtu anaitwa kuhani, kila mtu anaonekana kwamba ana hiki na kile. Tunajibisha kuwekana sawa, kuangalia mwongozo kwamba unasemaje, and are we using these terminologies lightly ama tunateleza. Kwa hivyo tuendelee na discussion hiyo. Kwa swala ambalo tunaendelea sasa hivi ni swala zima la madhabahu. Je, ni sawa kwa ministries kuitwa madhabahu?
Mfano tulioanza nao ni kwamba kanisa letu hilo Umoja, tunafahamu ni kanisa kwa moja, lina ministries kadha wa kadha chini yake. Je, hizo ministries ni sawa kuziita madhabahu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena mtumishi Magesho.
Nashukuru sana kaka Jerry. Sasa tukirudi kwenye definition ya mtumishi wa Mungu dada yangu dada Messi, ambayo kwa kweli nimeipenda sana, kama which ambayo kwa kweli pia nakubaliana na yeye kwamba kuna kuhani kama kuhani ambaye amekuwa ordained na huduma, lakini kuna kuhani at individual, ile priest, individual priesthood, ambapo mimi na wewe hatuhitaji mtu mwingine atutangulie kwa niaba yetu kwenda mbele za Mungu. We can go ourselves mbele za Mungu wakati wowote. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikajirepresent mimi kama kuhani. Kwa hiyo sasa basi, coming back katika definition ya Damese, then tunaweza tukawa kuna madhabahu ndani ya madhabahu, in the sense ya kwamba mimi kama ni kuhani ambaye sasa ninairepresent madhabahu ya Umoja, labda chukue mfano kwenye huduma nyingine yoyote. Na of course tukirudi kwenye definition ya mtumishi Ruela, ambapo tunakumbuka mbili so far. Yes, tunatoa sadaka. Sisi kama outreach huwa tunatoaga sadaka. Mfano tulitoaga sadaka kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Dr. Nasua, na tukamkabidhi kama yeye na tukaipeleka. Nadhani yeye sikumbuki vizuri kama alikuwa anaipeleka kama kwake au kama alikuwa anaipeleka kwenye madhabahu kubwa, lakini watu wanaruhusiwa kutoa sadaka kwenye kamati ya outreach, alafu tunaikabidhi kwenye kusaidia huko kwenye kamati, I mean kwenye prayer line kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani it's okay, na mimi kama kuhani as individual, yes, naweza kaa na madhabahu yangu nyumbani. Kwa mfano, nilipokuwa niko nyumbani, wakati mwingine tunafanyaga kwa njia ya Zoom, tulipokuwa tuko barabarani muda mwingi, tulikuwa tunakutana kwa ajili ya maombi jioni nyumbani na wanangu kila Jumapili tunakutana pale, tunakuwa na devotion yetu, na anyway, sema kitu ambacho hatufanya ni kutoa sadaka. Kwa nadhani that's why inaweza ikawa pia ni madhabahu. Kwa hiyo yeah, nataka tu kuongezea kidogo hapo. Amen. Nashukuru sana.
Amen, amen. Yeah, tuenda pazuri, tumeenda vizuri kwa kweli, na nimefurahi discussion inapokwenda kwa sababu inasababisha kidogo watu waweze kukamua akili zao vizuri. Hiyo point uliyozungumza hapo ya mwisho nilikuwa naifikiria tangu mwanzo wakati swali limeanza kuja kwamba are we then saying kwamba unapokuwa unasali kifamilia, then nyumba yako ishakuwa madhabahu? Are we trying to imply that? Kama hatusemi hivyo kwamba kila familia tunafahamu hapa tuko zaidi ya line 50 katika line, na imani kwamba hapa kila mmoja wetu at least mara moja kwa siku anatamka neno la sala katika makazi ambayo anaishi. Je, by so doing unaposali tu, are we supposed to say kwamba una madhabahu tayari hapo? Na kama hivyo ndivyo, then where do we stop? Nafikiri ndio discussion ambapo inapokwenda. Hebu tuliweke sawa hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nafikiri Dada Lois, eh?
Ndiyo,
Yes, Dada Lois, karibu.
mimi kwa ufahamu wangu, kutegemea na lile swali ni kwamba hata tulivyofundishwa kuhusu mambo ya madhabahu katika nyumba zetu, tujifunza kwamba tuna sehemu ambayo tumeitenga kwa ajili ya madhabahu. Nikija kwa upande wa Umoja, tuna sehemu mbalimbali. Kuna mambo ya ostrich, kuna watoto, kuna wamama, kuna team 70 na kadhalika. Hizo zote tunapokuwa tunajifunza, kwa sababu tunakuwa tunafanya mambo ya maombi na kujifunza. Afadhali kule team 70 tunaombea mataifa, alafu ukija kwa wamama wanajifunza na wenyewe mambo mbalimbali, kwa watoto wanafundisha watoto. Zote hizo ni madhabahu ambapo wanatoa zile sadaka. Sasa katika madhabahu hiyo, kwa upande wa sadaka, Mimi ninavyoelewa, lakini labda kwa dhehebu letu una zote sadaka zinakusanywa zinapelekwa makao makuu kule Umoja, ambayo ni kanisa, kwa sababu kwa makanisa mengine wanaita diocese, makao makuu, na kwa makanisa mengine sisi tunaita conference. Ndiko tunakopeleka kule, ndiko wanakofanya jinsi ya kugawa sasa, kama ni kwa yatima, kama ni jinsi ya labda watumishi sasa walioko kwenye zile ministry, labda kupelekewa labda tuseme labda mishahara, kama watu wanafanya umo kwenye ministry wanapewa labda fungu lao, ndiko tunapeleka makao makuu. Yani makao makuu ya hizo zote, kwa sababu zinazaliwa kutoka Umoja. Ndivyo ambavyo naelewa kwa upande wa sadaka. Lakini pia zinaitwa madhabahu kwa sababu kuna matoleo. Wanapokuwa wamemaliza kujifunza, kuna sadaka inayotolewa. Sasa kuna mtu ambaye amechaguliwa kuitunza hiyo sadaka, ataiwakilisha kama alivyosema Mchungaji Mangesho kwamba zinapelekwa huko makao makuu kwa kanisa ambalo limezaa matawi hayo ya Team 70 ya watoto wa mama na Oswich. Kuna kwa chuo sasa, kwa chuo kule ni mambo mengine tena, wale wanajitenga kwa sababu hicho ni hiyo ni kama na shule yeah. Lakini pia katika vile ambavyo naelewa, zote hizo zinapelekwa makao makuu katika kanisa kuu, kwa sababu kanisa la Umoja ndio limezaa hivyo vyote, na ndio maana makanisa mengine tunapelekaga diocese. Diocese ndio inajua jinsi ya mgawanyo. Mungu ndio anawaongoza kwanza, watafanya hivi, watafanya hivi, watafanya hivi. Kuna watu wanahitaji labda kutengeneza kitu fulani au wanahitaji msaada fulani. Kama kuna watu ambao ni wahitaji huko huko ambako waliko, tuseme labda kwa wamama, watapewa fungu lao, na yule aliyeteuliwa, kwa mfano kama mchungaji, yeye ana maono, ameongozwa kwamba hii sadaka ataipeleka sehemu fulani fulani. Kwa hiyo hapo ni yeye mwenyewe, asipofuata ni yeye na Mungu wake. Kwa hiyo mimi ndivyo ninavyoelewa. Kwa nyumbani ndio tulivyojifunza kwamba lazima tuwe na madhabahu yetu ya kufanya ya kuomba. Tunafanya ibada kila siku, kama sisi tuna ibada yetu tunafanya kila siku na asubuhi, kwa sababu kuna mtawanyiko, lakini sisi tulikuwa tunafanya asubuhi kabisa ile saa 11 tulikuwa tunafanya ibada na wazazi wangu, ndio tunaendelea na shughuli zetu. Lakini kwa sababu hapa kuna kama hapa watu wako busy, huyu ameingia shift, huyu yuko hivi, lakini kwa usiku mtu tunapokutana pamoja, kuna madhabahu yetu ambayo tumeitenga kabisa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tunasoma neno, tunaimba, tunatafakari, tunaomba, tunaenda kulala. Kwa hiyo mimi kwa ufahamu wangu ndio ninavyoelewa kutegemea na vile tulivyojifunza. Amina.
Amen. Amen. Asante sana katika hilo, umezidi kupanua kidogo mawazo yetu. Wakati unazungumza nimekumbuka kingine katika zile sifa nne za madhabahu ambazo alizitamka mtumishi wa Mungu Mchungaji Lwela, other than sadaka na kuhani, alizungumza kuhusu altare ama altar, right? Kwamba hicho lazima nacho kiwepo. Of course Biblia na nitajibisha kuangalia kama na wachungaji wangapi hapa ama watu ambao wanajua wamekwenda katika theology school, kujaribisha kutueleza kwa mtazamo wao altare ama altar ni nini, na kama tunakubaliana kwamba ni sifa mojawapo ama ni quality mojawapo ya kusema kwamba haya ni madhabahu. Je, do we need to make sure kwamba tuna altar ama altare? Na kwamba mnaelewa neno ni unachokiona ukifika pale kanisani pale mbele, ile structure ni altar ama altare. Hebu niangalie na watumishi wangapi hapa, na kama uko katika nafasi ya kuzungumza it's okay, but ningefurahi kama wachungaji mkiweza kufungua line. Ngoja mchungaji Mwasambungu na kuona katika line. Kama uko katika nafasi ya kuzungumza, swali tunaloendelea kwa sasa hivi, altare, altar ni kitu gani? Na je, ni sifa mojawapo ambayo lazima iwepo katika madhabahu ama hapana?
Na tunaangalia katika engo hiyo kwa sababu tunaangalia katika yale masuala manne ambayo yanatengeneza madhabahu. Kwa hiyo altare, altar ni nini, na kama ni lazima iwepo kuweza kusema kwamba haya ni madhabahu. Kama utafanya kuzungumza, mchungaji Mwasa Mungu, karibu.
Samahani kwanza kaka Jerry, kabla ya mchungaji Mwasambu, kabla wachungaji hawajakuja kuhitimisha hili jambo, unanisikia?
Au unasikika?
Aha. Yes, mimi nilikuwa nataka nijue kwanza, kwa sababu yani hiki kitu kama vile ndio wachungaji watatusaidia sana, sababu sisi tunaongea hapa tunajaribu jaribu tu, lakini nilikuwa nataka nijue, je, hiyo madhabahu kama nilivyouliza mwanzoni, kuhani ni nani? Alafu je, hiyo madhabahu ili iitwe madhabahu ina sifa ya washirika wangapi ili iitwe madhabahu? Na kama madhabahu ni lazima zitolewe sadaka, kwa hiyo ina maana kila wanapokutana au washirika wangapi lazima wawe wanatoa nini? Sadaka. Sio sadaka ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja, kuwa tumeamua tufanye pengine labda sadaka ya kumshukuru mchungaji kwa kazi ambayo anaifanya mwaka mzima, au tumesema tutoe sadaka pengine ya kumbariki mama mchungaji birthday yake. Idara labda pengine ya Team 70 imesema inatoa sadaka. Sidhani kama inajenga maana ya madhabahu. Kwa hiyo kama madhabahu, ina maana sadaka zinatolewa kila wakutanapo. Ina maana kwa mfano hata sisi tunafanya makosa, ninadhani prayer line tunaingia asubuhi, mchana na jioni, tunatoa sadaka Ijumaa tu. Sasa ukienda kibibilia, ina maana kama inabidi tutoe sadaka kila tunapokutana, tayari na sisi tunajenga madhabahu, lakini ambayo haina nguvu kwa sababu haina sadaka kila tukutanapo. Na washirika kwenye hiyo madhabahu wanatakiwa waanze wangapi ili ijulikane hii ni madhabahu. Amen.
Okay. Amen. Sana sana katika hilo. Na hiyo pointi yako ya mwisho nafikiri ni mojawapo katika sehemu ambapo kidogo imekuwa ime stimulate hili swali. So umesema kama tunakutana katika prayer line tunatoa sadaka Ijumaa tu, nafikiri una imply kwamba well, natakiwa tu tunatoa tunapokutana. Na kama hivyo ndivyo, then inamaanisha inawezekana unachukulia kwamba prayer line ni madhabahu na sio ministry. Ndio maana ukaona kwamba kwa nini hatutoi siku nyingine. So hizi ndio angles ambazo inabidi zikamuliwe vizuri sasa. Nafikiri mtumishi wa Mungu hayuko katika nafasi ya kuzungumza, nimemwita mara mbili hajaweza kufungua line. Niangalie mchungaji mwingine. Okay, na kuona mchungaji Reverend Dr. Absalom Nasua. Karibu kama uko katika nafasi ya kuzungumza. Na engo ambayo tunataka kuianza nayo sasa hivi ni altar ama altare. Je, hicho ama hilo ni lazima liwepo kabla tujaitamka kwamba hii ni madhabahu ama hapana? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kuna wakati mtumishi wa Mungu Winnie alijibu au aliuliza hili swali na liliweza kujibiwa hapo kwenye Bible study kwamba unapokuwa na ile madhabahu pale mbele imejengewa au ni mobile, movable, ile tunasema ni madhabahu au ni altari, lakini chochote kinachofanyika katika ile premises kwa wakati huo, kama washarika wako nje, wako pembeni, wako wapi, wote wamekuja, ile madhabahu ndio imewaleta. Na madhabahu inaweza ikawa imejengwa kwa staili yoyote, inaweza ikawa imejengwa kwa mawe, inaweza ikawa imejengwa labda kwa mbao, inaweza vyovyote kulingana na mazingira ya sehemu. Wakasema hii ndio madhabahu yetu. Lakini unapotoka popote pale unapokuja kwenye ile premises, whether ni parking lot, whether ni nini, ile eneo lote umekuja kwenye madhabahu ya eneo fulani. Sasa kuna sehemu ambayo inakuwa imewekwa kama ya kutolea miongozo mingine yote, lakini ile yote inaitwa madhabahu hata kama haijajengewa, lakini wamesema okay, hapa ndio sehemu ambapo kuhani anakaa labda na wasaidizi na mambo yote yatafanyika kuanzia hapa, ile inachukuliwa kama madhabahu. Na ndio maana unakuta mtu kama Yakobo alijenga madhabahu porini kabisa, hata kukaa huko, lakini akasema hapa ndio nimekutana na Mungu wangu, akaweka lile jiwe, akamimina mafuta pale, akasema hii ni madhabahu, amekutana na Mungu wake pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haya, nirudi kwa dada aliuza swali, nafikiri ni dada Mese.
Tumezunguka, tumezunguka, tumefika hapo tulipofika. Tumesaidia kidogo kuinua uelewa wako kuhusiana na ile swali la madhabahu. Je, is it okay madhabahu ministries kuitwa madhabahu?
Amina, asante kaka Jerry. Mimi nafikiri labda tuweze kuweka usawa kwamba nimeelewa kwamba inaweza kuwa ni madhabahu lakini zinawakilisha kwenye madhabahu kubwa, lakini na kama zikianzishwa kwenye madhabahu kubwa, katika hizi madhabahu ndogo, let me say madhabahu ya wanawake wana shida. Je, madhabahu kubwa watasaidia kutokana na kwamba sadaka inaenda kwenye madhabahu kubwa, madhabahu wanawake wana kongamano. Je, madhabahu kubwa ita do something kwa hiyo kongamano la wanawake? Nataka kujua hapo, kwa sababu unajua katika madhabahu challenge kubwa ni sadaka, na nasema katika madhabahu ni inabidi tolewe sadaka. Labda tuweze kuongea zaidi, sio lazima ni leo, bali tukae labda tuweze kukaa na kuongea zaidi. Mimi ndo challenge yangu iko hapo kwamba katika madhabahu, je, tunaweza tukasaidia katika hiyo ministry, yaani hiyo sehemu kwa madhabahu kubwa au madhabahu hiyo sehemu tunapotoa sadaka inaweza ikasaidiwa kwa namna moja au nyingine. Amina, asante.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Pastor Lily, karibu tena.
Amina. Nataka niseme hapo aliposema dada Mese kama madhabahu inaweza ikasaidia kwenye ministry, I mean sadaka zinazotolewa kwenye madhabahu, kama ministry inaweza ikatoa hivi na vile kwa ajili ya kuwasaidia wamama nini. Ninavyoelewa ni mambo ya Mungu yana mipango. Hakuna madhabahu ambayo haina mipango. Sasa kutokana na mipangilio ya ile ministry au hiyo madhabahu, wamepanga nini, hiyo misaada iende wapi, ndivyo hizo pesa zitakavyokuwa contributed. Kama haziwi contributed kwenye vitu vya wanawake, that means vitu vya wanawake haviko kwenye hiyo program, haviko kwenye listi ya vitu ambavyo vinaweza vikasaidiwa kutokana na madhabahu. Kwa hiyo na kama ikiwa hivyo, that means inabidi labda taarifa ipelekwe au maoni yapelekwe kwa like mbeba maono mwenye kamati, like kama board, kwamba kama hii ministry kuna hizi ministry nyingine nyingine ndogo ndogo ambazo zimo ndani ya hii ministry kubwa zinahitaji msaada, kwa hiyo hilo liangaliwe. Kwa hiyo ninaelewa kama okay, again kila ministry ina protocol, kwa hiyo protocol inabidi ifuatwe, na kama protocol haifuatwi au kama kitu inakuwa missed, kuna ministry haisaidiki, that means inabidi ipelekwe taarifa kwenye board au kwenye mbeba maono, afu aweze kurevisit hiyo. Lakini kila ministry lazima kweli isaidie kila ministry iliyo ndani yake, kwa sababu ministry kubwa inabeba everything that is there, inabeba kila kitu kicho kidogo, sababu ni kitu chake. Amen.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo. Ni uzuri hiki kipindi kwa kweli, kwa sababu tunafika kwenye kutafuna yale magumu kwa hivi sasa. Na hii imetokana na jinsi ambavyo Kristo wa leo tunaenenda ama tunapelekeshana, right? Is one thing kumwita kila mtu mtumishi, kumwita kila mtu apostle, and then maswali kama haya sasa yanakuja kujitokeza kwamba lipi ni kanisa, lipi ni nyumba, lipi ni ministry, is it okay kuvita vyote sawa, what's the difference about that? Najua kwamba ni mdahalo na unaweza kuendelea kama alivyotoa ari hapo muuliza swali. Ninajua kwamba bado tutaenda kuchimba zaidi, huwa hatumalizi topic moja kwa moja katika kipindi hiki, tutaenda kuchimba zaidi deep katika maandiko na katika theology ili tuweze kuwekana sawa katika hili. Uelewa wetu ama discussion yetu tunavyozidi kupanua katika hichi, ndivyo ambavyo itaweza kutusaidia kuweza kupambana na baadhi ya maneno ambayo is one thing kama tunasifiana and is another thing kama tunachukua literally. Okay? Kwa hiyo what I mean by this is unapopita ukamsalimia fulani, let's say Jerry, ukasema shalom askofu ama shalom kuhani ama shalom mteule. Ni maneno tunatumia, lakini yamefika sehemu yanakuja kuleta hili kwa wale ambao hawako nayo, especially katika huu mdahalo ulipokuja kufumuka before, Ni tofauti kati ya kusali nyumbani, kwa sababu nimesali nyumbani naenda kusali kanisani, versus mtu kwamba na kila kitu ndani ya nyumba yangu. So the question comes down to, then do you need to come to church to do what? Kwa hivyo ni vitu ambavyo tutaendelea kuvipekua. Sana sana katika hilo. Bado muda tunao mzuri tu. Swali lile la yatima silikumbuki vizuri, sijui kama unaweza ukalikumbuka vizuri. Najua kwamba kumbukumbu yangu kidogo inasema neno mjane, kwamba mkiwa wazazi wawili, mmoja ametwaliwa akabakia yule wa kike, tutamwita mjane kwa sababu ameolewa, mwenzake amefariki. Na nafikiri neno lilikuwa si Brother Jimmy upo, nafikiri ikiwa vice versa, kama amefariki mama akabakia baba, nafikiri wazidi mgane, nafikiri ndo neno ambalo litumika kipindi kile. Aha, mgane. Okay, good. Na I'm very happy kwa memory yangu bado ipo. So mjane versus mjane, wa kiume anaitwa mgane, wa kike anaitwa mjane. Sasa with that, hebu nikurudishe uliphrase vizuri swali lako lile la yatima, kwamba unataka kujua kwamba tunamwita wa kike, yani mjane tunamwita yatima, lakini akiwa ametanguliwa mwanamke kabakia mgane, yule mwanaume, je, naye ataitwa yatima ama hataitwa yatima? Ilikuwa maeneo hayo?
Amen, amen. Nilikuwa nataka kujua kwamba watoto au nikisema mtoto akifiwa na mzazi mmoja ni kwamba ni bado yuko kwenye hiyo title ya kwamba ni yatima, kwa sababu bado ana mzazi, kwamba bado ni yatima.
Aha.
Najua kwamba wakati ule walikuwa wanasema kwamba wakati ule wanaume ndo walikuwa wana do everything.
Okay, nimekumbuka sasa.
Kwa hiyo mwanaume akifariki, mwanamke ina maana she has nothing. Kwa hiyo watoto walikuwa wanaitwa mayatima, lakini right now kwamba ukiangalia maisha sasa hivi kwamba wanawake pia wanasimama. Kwa hiyo je, nikasema kwamba bado watoto wataitwa yatima au kwa sababu mzazi mmoja bado yupo? Najua kwamba zamani walikuwa na wake wengi, kwa hiyo kiasi ambacho mwanaume ambaye ana provide kwa hao wake wote akiondoka, unakuta kwamba familia inakuwa ina stumble, lakini nikawa nataka kujua kwamba je,
Okay, kwa hivyo labda nikiingilia hapo, samahani, ninaona kwamba upo katika matumizi ya lugha ya Kiswahili as opposed to biblical. Kama nimekuelewa vizuri kwamba zamani tukasema yatima akiwa amefariki mwanaume, mama bado yupo. Sasa hivi akifariki, kwa sababu inakuwa kwamba there's nothing they can do financially, lakini sasa hivi wakina mama hoye, baada ya Beijing na kadhalika, unaweza bado ukaendelea kusimama. Sasa kama yuko katika nafasi ya kuendelea kusimama kimaisha, je, wale watoto ni sawa ama si sawa kuita yatima? Nafikiri ndio swala lako liko maeneo hayo.
yeah.
Amen, amen. Asante sana. Na inawezekana.
Yani kwamba yatima ni mpaka wazazi wote wafariki au mzazi mmoja akiwepo bado watoto wataitwa yatima? That's the question.
Okay, amen. Asante sana. Naam. Ehe, tuingie katika hilo and then nitali revisit swali moja kwa sababu kuna discussion ambayo inaweza kaendelea kutokana na mtumishi fulani kuwepo hewani. Naam, swali umeweza kulisikia. Je, yatima ni nani?
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu dada Glory kutoka pale Arusha.
Asante sana kaka Jerry, na Mungu wa mbinguni akubariki, maana swali umeliweka vizuri sana. Nimshukuru pia Mungu kwa kaka dada yangu Mese kwa swali analoliuliza. Hili swali mara nyingi limekuwepo sehemu ambayo watu wanaona kwamba si wakati ana uwezo, na wakati mwingine wakafikiria ni kwa nini watu wanaitwa yatima. Ni jambo ambalo tumekuwa nalo kwa sababu mara nyingi ninakuaga kwenye vikundi hivi vya watoto wa Compassion ambao tulikaa siku moja tukadiscuss, akawepo experience ya Kiswahili ambaye amesoma Kiswahili vizuri, akasema tunapokuja kwenye biblical, waliposema mjane, ninaomba nianze mwanzo. Waliposema mjane, walisema awe ni mtu mjane kabisa 60, lakini akiwa ni mdogo ambaye anaweza kuolewa, anawezekana akaitwa mjane, lakini hao kwenye kile kitabu cha Timotheo nafikiri wanasema ni watu walioonekana kama wanaweza kusaidia kwenye kufanya kazi wakiendelea na maisha. Tulipokuja kwa watoto kwa ajili ya yatima, yatima inawezekana hata mimi nikaitwa yatima maana sina baba. Lakini yatima ni natumia sasa, hatuendi, sorry. Haleluya,
Amen, amen. Nitaka kuuliza maana nitaka kusema kama line inakuja na kuondoka, but sasa hivi naona umerudi.
asante. Na tunaposema yatima ni mtu yoyote aliyeondokewa na mzazi mmoja anaitwa yatima, hata kama wana uwezo. Tunaenda kwenye lugha, hatuendi spiritually sasa, tunaenda kwenye lugha ya Kiswahili.
Okay.
Mtu aliyeondokewa na mzazi mmoja anaitwa yatima, lakini yule aliyesoma Kiswahili sana akatuambia anakuwa yatima kabisa kabisa anapoondokewa na wazazi wote wawili. Huyo mtu mnamchukulia kwenye lugha, kwenye yani kumsaidia sana, kwa sababu amekuwa yatima sana, maana hana wazazi, ana njia ya kusaidika. Lakini once tunapotoka kwa sababu ya ile lugha ya Kiswahili, ni yatima kwa sababu mzazi yule mmoja hayupo. Na wazazi wanapokuwa na uwezo, lugha inaweza ikabaki, lakini hatumweki kwenye kutaka msaada. Tunachokiongea ni ile lugha kwamba yuko anakuwa ni mtoto wa single parents, anawezekana. Lakini tunapoongea single parents, tunaongea juu ya mtu mmoja aliyezaa, labda alizaa na mzazi mwenye ndoa, kwa hiyo hawezi kutaja yule baba wa kule kwenye ile ndoa, anaitwa single parent, au ni mama aliyeacha mtoto kwake kwa mume wake, yule mama akaondoka akaenda kuolewa mahali pengine, yule mtoto akalelewa, anaitwa ni mtoto wa single parent. Lakini yoyote aliyeondokewa na mzazi mmoja huwa anaitwa yatima. Sasa anakuwa totally yatima pale mzazi yule aliyoko naye anaposhindwa kuwa na msaada. Na hiyo tulikuwa tunajifunza kwa ajili ya kusaidia wale watu ambao wana uwezo wa chini. Sasa anapokuja mtu mwenye uwezo, mzazi mmoja ana uwezo na anaweza kulelea ule mtoto kwenye lugha, anaweza kuitwa hivyo, lakini anaweza kuondolewa kwenye ile kitu cha kusaidika. Si lazima mumuite kile, ili asije akafeel, japo lugha inabaki pale pale kwenye lugha ya Kiswahili.
Amen.
Hiyo ilitokea baada ya kusimama wakati tunasaidia wale watoto wa Compassion, nafikiri mnawafahamu. Na hiyo nilisoma na pia nilikaa kabisa shuleni, nilikuwa pale Makumira University kwa ajili ya kusoma kusaidia watoto. Kwa hiyo sasa anapokuja mzazi mwenye uwezo, jina linaweza baki kwamba huyu mtoto ni yatima maana mama hayupo, baba ndiye amebaki peke yake. Huyu mtoto ni yatima maana baba hayupo, mama amebaki peke yake. Lakini kama wana uwezo, sio lazima kabisa kuwatamka kwenye lugha, atabaki pale pale, maana wakiitwa wazazi, yu lazima mzazi mmoja atamisi kwenye uwezo, kwa sababu wana uwezo, anabaki mtoto tu, yani kawaida, yani mtoto fulani Gloria.
Amen.
Ninaweza kusema mimi ambaye sina uwezo, hata kama ni mtu mzima, lakini hata Jerry najua nilikwenda kumzika baba yako. Jerry ni yatima, hana baba. Si kwa sababu anahitaji msaada, lakini ni yatima, hana baba. Anapokuwa kabisa ana mzazi, lazima mseme yatima Jerry, lazima asaidike. Tunakuja kwenye lugha, siongei spiritual, nakuja kwenye lugha. Inapokuja kwenye spiritual, labda tuseme jamani, huyu mtu kama ana uwezo ni mtoto wa fulani, mambo yanaendelea. Asanteni, Mungu awabariki.
Amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu dada Glory kwa kutuweka sawa katika hilo.
Dada Mese, kabla sijarudi kukaribisha mtu wa pili, nafikiri hautojali na wengi watapata nafasi ya kunufaika kwamba tulikuwa tumepata nafasi ya kumkaribisha na naona ameweza kuingia mtumishi wa Mungu Mchungaji Ruela katika lile swali ambalo lilichukua muda kidogo. Kwa hivyo naomba nimkaribishe kwa sababu kuna engo ambayo alikuwa ameanza nayo ile wiki iliyopita. Kwa hivyo kasema tumjaribishe tuone kama yuko katika nafasi ya kuzungumza. Mtumishi wa Mungu Ruela, kama unanisikia, naomba uni acknowledge. Mchungaji Ruela, kama unazungumza.
Amen, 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 amen.
Amen, amen. Naam, swali tuliokuwa nalo hapa kwa sababu ya muda nitakupa kama dakika 4 hivi. Ni swala la madhabahu. Kama unakumbuka mara ya mwisho tumezungumza hili swala, ilikuwa ni kutokana na vile ambavyo tumezoea kuzungumza. Tukasema kwamba je, ni matumizi ya lugha ama tuko sawa kiuhalisia pale ambapo kwa mfano watu wanasema kwamba kanisa la Umoja tunafahamu ile madhabahu kamili lina ministries kadhaa kama Bible Study, Team 70, Outreach na kadhalika. Je, ni sawa kuziita hizo ministries kama quote unquote madhabahu? Cha kwanza. Cha pili, kuna ambao tunasali nyumbani kifamilia na otherwise, na wengine tuko hatua mbele zaidi, huwa tusali tu anywhere, inawezekana tusali anywhere, but kuna sehemu ya nyumba ambayo tumeitenga kabisa kwamba bwana, hii ninapokwenda pale napotaka kusali, kuongea na Mungu wangu, nakwenda pale. Mwenye nyumba yake ameitenga, imekuwa hivyo na ndivyo ilivyo. Je, ni sahihi kwa huyo mtu kuita hiyo eneo la nyumba yake ambayo amelitenga kama madhabahu? And then labda nikumalizia cha mwisho cha kuload hapo. Je, katika zile sifa nne ambazo kuwa umeanza nazo last time, nakumbuka ilikuwa ni lazima kuwe kuna kuhani, kuna sadaka, kuna altari na kimoja ambacho sikikumbuki. Je, ni lazima hivyo vyote vinne viwepo kwa utoshelevu wa aina fulani ili tuweze kusema kwamba aha, hiyo ni madhabahu? Karibu.
Amen, amen. Asante sana kwa swali hilo ambalo nafikiri ulianza siku za nyuma, lakini nafikiri ni swali zuri kabisa ambalo na msingi na inabidi tupate kulijua. Ukiangalia kwa sasa hivi tunaposema madhabahu kwa mtindo wa sasa hivi ambao tulionao, au unaweza ukasema katika madhabahu hizi tulizonazo za sasa hivi, kwa mfano unaweza ukasema madhabahu ni pale mbele pale anapokwenda mtu kutolea sadaka pale, alafu akarudi kwenye kiti akakaa. Unaweza ukaichukulia hivyo, lakini kwa jinsi ambavyo madhabahu Mungu alivyokuwa ameijenga, alivyokuwa anawaelekeza watumishi wake waweze kuijenga, na hata watu wa dunia wakaiiga madhabahu jinsi inavyotumika. Nataka kwa mfano, zamani kwa dogo mzee wangu anatuma tukiwa wadogo na vijana na mdogo wangu, tunaenda, kuna mama mmoja pale kijijini alikuwa ndio yule mama alikuwa ndio anajulikana kama ndio yani kwa uaguzi na nini, lakini alikuwa na watu wakitengeneza pombe zao lazima mpeleke kule ile pombe ya kwanza kabisa ile, ili aweze kama kuwakubali au aweze kuifanyia kazi kwa namna moja au nyingine. Sasa huyo mama alikuwa na vijumba kama vitatu, kikubwa kimoja kiko katikati pale. Niliwahi kuhubiri siku moja hapa kwenye. Sasa ukipeleka pombe ile, anachukua ile pombe ile ambayo anaimwaga mwaga chini, anasema na maneno kwenye kijumba kile kikubwa. Vilikuwa vijumba vidogo vidogo vifupi hivi, lakini alikuwa anaenda kwa anamwaga pombe mle, yani kwa neno moja, maneno ambalo naweza nikalitamka kwa lugha yenyewe, alikuwa anasema boneka boneka bakama boneka bakama, yani anasema wewe kama vile kisema hilo neno, maana yake ni neno lenye heshima kwamba mfalme aweze kuheshimika au aweze kuonekana, eh? Hiyo imekopiwa na watu wa dunia, kwamba madhabahu ili iweze kulingana, ukianzia kwa mfano kuanzia Genesis huko kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 20, unaonekana pale, labda ukisoma pale unaonekana Nuhu anatoka kwenye safina tu kwa mara ya kwanza baada ya Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, Nuhu anatoka kwenye safina, anajenga madhabahu, na baada ya kujenga madhabahu anatoka na sadaka ya kumwabudu Mungu, na moshi unainuka unaenda juu, unakwenda na kwa tafsiri ya neno madhabahu ni kwamba ni kitu kilichoinuliwa kidogo, ambacho kitu kilichoinuliwa na ambacho unatoa sadaka juu yake, na kuna mtu unayemtolea sadaka. Upate kujua hilo ni kwamba kuna mtu unayemtolea sadaka. Nilizungumza vitu vinne, ni kwamba lazima kuwe na mtu anayeabudiwa pale ambaye ni mkuu, kwa sababu ndio unayetolea sadaka. Alafu kitu cha pili ni lazima kuwe na sadaka ambayo unamtolea yule mtu, lakini yupo mtu ambaye lazima kuwe na mtu ambaye anaabudu, anamwabudu. Mnaweza mkawa wawili, mnaweza mkawa 20, mnaweza, lakini lazima kuwe na watu wanamwabudu yule anayeabudiwa. Lakini pia kwamba lazima kuwe na kuhani ambaye anawasiliana na Mungu kwa niaba ya hawa watu ambao sadaka yao imeletwa. Zamani madhabahu ilipokuwa pale hata katika nyumba ya Mungu, ilikuwa kuhani kwanza akiingia kwenye mara moja kwa mwaka, ni lazima aende na sadaka yake mwenyewe kwanza kwenye madhabahu ile kabla ya kupeleka wengine, ili apate kusamehewa dhambi zake. Alafu baadaye anaenda na sadaka ya watu wengine ambao alikuwa anawawakilisha ili aweze kuwaombea msamaha mbele za Bwana. Sasa madhabahu ilivyokuwa katika Agano la Kale ilikuwa inakuja, ambayo inatuleta kwetu sasa, ni kwamba ni lazima kuwe na hivyo vitu vinne. Lakini unaomba hata ukienda katika kitabu cha Numbers, yani Hesabu, unamuona mfano sura ya 23, unamuona Balaam pale naye anajenga madhabahu 7 pale, lakini kulikuwa na sadaka na yeye alikuwa kama kuhani na kila kitu. Tunapokuja kwa Yesu, sadaka za kuteketezwa ameshaitoa yeye mwenyewe sadaka ya kuteketezwa. Yesu mwenyewe ndiyo sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo unapokuja kwenye madhabahu kwa habari ya sadaka za kuteketezwa kama ilivyokuwa zamani, hiyo kitu hamna. Lakini Yesu mwenyewe ndiye kuhani mkuu, lakini ameteua wengine kuwa makuhani. Ukisoma katika Agano Jipya, Biblia inazungumza neno kwamba wote kwanza tunajiita wote tunaitwa ni makuhani, kuhani wa kifalme, wote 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 kama umeokoka. Lakini Biblia inazungumza katika hao aliita wengine wa walimu, wa hao wengine kuwa hivi, wengine kuwa hivi, kuwa hivi. Ziko 5 pale. Sasa ni kwamba katika wote hao, pamoja na kwamba kuna ukuhani, lakini ni kwamba kuna wengine wanakupakwa mafuta kuwa ni makuhani juu ya makuhani wengine. Kwa mfano, zamani kulikuwa na makuhani lakini kulikuwa na kuhani mkuu ambaye alikuwa anawakilisha watu wote. Sasa hata sasa, ili kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu, madhabahu hii tuliyo nayo sasa hivi, sadaka za kuteketezwa tufanye, tunatoa sadaka za kawaida ambazo ni za kumwakilisha, lakini ni lazima kuwe na kuhani ambaye ni msimamizi mkuu wa ile madhabahu ambayo tunasema anasimamia ile madhabahu ya kumwakilisha Mungu pale, kwa sababu aliyeteuliwa katika, amesema aliita wengine, akiita mmojawapo atakayesimamia na aidha akawekewa mikono akawa ni mchungaji au kiongozi wa mahali pale, yeye ndiye atakaye anasimamia shughuli zote za kimungu, na ile madhabahu iliyoko pale itakuwa inaitwa madhabahu kama yupo kiongozi ambaye Mungu amemteua kuwa ndio mwakilishi wake na kuwakilisha watu wengine wanaomwabudu Mungu. Sasa madhabahu ya nyumbani, nimezungumza kwa madhabahu ya nyumbani. Mtu ambaye anaabudia nyumbani anakuwa anamwabudu Mungu. Je, ameitwa kuwa ni nani? Ameitwa kuwa ni, let's say umesema mimi ni kuhani, ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Je, madhabahu hiyo unapokuja, unapotoa sadaka, hiyo sadaka baadaye inaenda wapi? Let's say sadaka unaitoa pale nyumbani. Je, hiyo sadaka unakuja kuitumia mwenyewe au unaitumia kwa biashara zako, au kuna mahali pengine unakwenda kuipeleka hiyo sadaka iwe ndiyo kwenye madhabahu yenyewe?
Kwa mantikio nataka kusema kwamba hii unapoifanyia nyumbani, hiyo sadaka yake hatimaye ikaenda mahali pengine ambapo ndipo unapatambua kwamba ni madhabahu. Hiyo ndiyo madhabahu halisi. Hii inayofanyika nyumbani ni kwamba unakuwa ni kama extension ya madhabahu ile ambayo inatakiwa. Kwa hiyo hii ya nyumbani si madhabahu halisi, isipokuwa ni mahali unafanya sadaka ili uweze kumtolea Mungu, lakini baadaye unakwenda kuitoa mahali ambapo panaitwa ni madhabahu. Sasa na kwa mfano hizi nimesema extensions hizi ambazo ni Bible study, kuna darasa la watoto, kuna darasa la watoto wanatoa sadaka na wenyewe kule kwenye darasa la watoto unakuta kuna mwalimu wa watoto pengine. Kwa mfano sisi tuna pale naposali Houston kuna binti tu mdogo tu kule wanatoa sadaka, yeye anafundisha watoto, lakini nimesema kule ni darasa la watoto, kuna darasa la wakubwa, kuna kipindi cha Sunday school huko na wenyewe kuna watu wanatoa sadaka zao, lakini at the end wanazileta katika madhabahu ambapo kuna mtu aliyechaguliwa kuwa ndiyo kuhani wa mahali pale, ambaye ndiyo single person anayemwakilisha Mungu kwa niaba hawa wote ambao kwa Kiswahili wanasema kusema na subscribe kwake au wanaabudu kupitia pale. Kwa hiyo madhabahu ni lazima iwe na recognized kuhani. Hizi zingine fanya unavyofanya, at the end lazima upeleke sadaka yako kwenye madhabahu kuu au madhabahu husika ambayo kuna kuhani ambaye ameitwa among other people, among other makuhani, kwa sababu Mungu wote anawatambua kama naita ni kuhani, lakini katika hao kuna walioitwa kwa ajili ya kufanya kazi ya ukuhani kama huo wa madhabahu. Amen. Nishie hapo, sio kama nimeeleweka au nimetoa maelezo mengi.
Amen. Umekaa vizuri, labda katika kujaribisha kuliweka kitu fulani hapo. So kipindi hiki ama niseme ministry hii ya Bible Study, kiongozi wetu mkuu ni dada Priska, yeye ndio director. Ni sawa ukasema kuhani Priska?
Hapana,
Mm-hmm.
kwa sababu ni lazima muingize katika zile nani tano zile, na yeye kwa mfano ni lazima ameitwa. Je, ametamka mahali yeye mwenyewe kwamba ameitwa na Mungu kufanya kazi ya ukuhani, amewekewa mikono kufanya kazi ya ukuhani. Kwa sasa yeye anafanya kazi chini ya kuhani. Sawa na kusema let's say tuna kiongozi wa vijana katika kanisa letu, analidi vijana, utatoka kule utakuta vijana wanatoa sadaka, huwezi ukamwita kuhani, pamoja na kwamba amewekewa specific assignment katika madhabahu. Yaani katika ile madhabahu ambayo tunaitamka ni Umoja International Outreach Church, ambayo ndiyo madhabahu. Hizi zingine zinafanya kazi chini ya hiyo madhabahu. Hivi ni branches na wote wanaripoti chini ya kuhani ambaye Daktari Absalom na ndiye mwakilishi katika hiyo madhabahu. Hizi zingine zote kwanza unakuta yeye ndiye either anawateua au hata anapo na endorse huduma zao, na kila kitu kinafanyika chini yake. Kwa hiyo yeye ndiyo kuhani mkuu na ndiye anawakilisha wengine wote, lakini si makuhani. Wengine wanaweza kuwa viongozi, kwa mwenyekiti akawa nini, lakini si kuhani. Amen.
Amen, amen, amen. Nina imani kwamba hili jibu litakuwa imetupeleka somewhere, na huwa napenda dawati linapenda niseme maswali tunavyozidi kuyaleta, na sisi wenyewe tumepiga pia kichwa kidogo. So tutafanya hivi, kwa sababu ya muda tutaweka nukta kwa siku ya leo. Katika recording utakayotumiwa jioni ya leo, popote time ambapo utaweza kuipata na ambao utapata ile copy katika YouTube channel yetu, tutaambatanisha vile vile na lile somo lilofundishwa la sala ya Bwana, pati zote zile mbili zisikilize tena. Kama bado kuna sababu ya kuja kurevisit swali lile la kwanza la siku ya leo ambalo lilikuwa je, ni sawa kuita sala ya Bwana sala ama ni mwongozo ama ni both? Pata nafasi ya kusikiliza pale. Sikiliza recording hii ya leo katika swali hili la tatu ambalo tumeweza kulichambua kwa kirefu, naweza nikasema and then tutaweza tukarudi tena katika kipindi chetu cha maswali na majibu kisha dakika 90 ambacho kwa kalenda yetu inasema kwamba itakuwa ni April 25 kwa huku Marekani, April 26 pale nyumbani East Africa. Na kwa sababu ya muda basi naomba niweke nukta kwa siku ya leo, nichukue nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wote ambao tupata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo, dada Mese Lazaro kwa maswali yako matatu, Bibi Favor Illinois kwa changizo lako moja, dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa machangizo mawili, Pastor Lilian Joseph kutoka pale Houston kwa machangizo mawili, dada Sofia wa Florida kwa machangizo mawili, Mchungaji Mangesho Oklahoma kwa machangizo mawili, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa changizo lako, mtumishi wa Mungu dada Glory Shaw kutoka pale Arusha kwa changizo lako, na changizo la mwisho kutoka kwa mchungaji Gilbert Wela wa pale Houston. Na tambua vile watumishi ambao tumeweza kuwaona katika line, nilishamtaja mchungaji Reverend Dr. Absalom Nasua, mchungaji Mangesho, mchungaji Lilian Joseph, mchungaji Rwela, mchungaji Mwasambungu, mwalimu Olivia kutoka pale Jersey, mwalimu Sofia wa Florida na mwalimu Glory kutoka pale Arusha. Inawezekana kuna ambaye nimemisi, lakini nafikiri hao ndio ambao tumeweza kuwa capture. Tunawashukuru kwa kuweza pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika Q&A session ya tatu ya mwaka huu 2024. Tumebarikiwa kweli kweli na tunaamini kabisa kwamba tutasikiza tena recording hii na tutaendeleza mdawa wetu. Lakini kama kawaida, kabla hatujatawanyika, basi wanapata nafasi kumkaribisha mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatoa nasaha zake and then atatuongoza katika declaration yetu ya mwezi wa tatu ya Outreach Ministry, and then atatuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Na vivyo kuna tangazo nafikiri nitalianzisha, mchungaji ataongezea kwa siku ya kesho. Kwa sisi ambao ni Wakristo, of course tunafahamu kwamba ni Ijumaa Kuu, ministry yetu ile ya Umoja International Prayer Line katika kipindi chetu cha mwisho kwa siku ya kesho itakuwa na ibada maalum kabisa ya Ijumaa Kuu. Ni ibada ya kipekee, hatujawahi kufanya ibada namna hii katika prayer line. Kwa hivyo tafadhali kuwa pale, utatumia flyer baada ya kipindi cha leo uweze kutuma na kukaribisha watu wengine, lakini kipindi muhimu sana ndio tuwepo pale. Na siku hiyo kesho jioni prayer line, baada ya hapo kutoka kuna mkesha ule wa Ijumaa na flyer umeshaanza kuiona. Basi baada ya matangazo hayo nimkaribishe mchungaji Nasua. Oh, one more. Wiki ijayo Jumamosi na Jumapili, wenzetu wa Umoja wa Houston watakuwa na kongamano lao. Nafikiri umeweza kuona flyer ile, watakuwa na mtumishi wa Mungu Bishop Maboya, ama niseme Reverend Bishop Maboya kutoka Tanzania, na ameshafika tayari Marekani, tayari kabisa kwa kongamano hilo. Kwa ambao unaishi Houston pamoja na vitongoji vyake, basi jipange, tuweze kukutana pale katika kongamano lile. Sasa nikukaribisha rasmi Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Priska Mungai Mshana, Jerry, Hilda pamoja na Jim kwa kazi yenu kubwa nzuri na yenye utukufu mwingi mnaoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Swali la pili umelidokeza kuhusiana na ibada ya Ijumaa Kuu. Kama tulivyosema, ratiba tayari imeshatolewa kama sikosei, na kama haijatolewa Brother Jerry ataitoa muda si mrefu. Kwa hiyo nipende kukaribisha kwenye ibada ya Ijumaa Kuu ambayo itakuwa online. Jitahidi sana kama uko kwenye mazingira ya kuonekana kwenye screen uonekane. Kama utakuwa kwenye mazingira hayo pia ni sawa, lakini pia kumbuka kwamba kesho watu wanavaa nyeusi au nyeupe, yoyote utakaopendelea, lakini vaa rangi ambazo zina reflect siku yenyewe. Kama tunavyosema ni siku ya kukumbuka, sio kwamba ni kitu kinatokea kesho, lakini tunakumbuka jinsi ambavyo Yesu aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Lakini Jumapili tutaendelea na ibada ya ufufuko. Kwa hiyo napenda kutia moyo, kama ukiwa kwenye mazingira ya kufuatilia ibada, basi ni vizuri ukafuatilia, na zile furaha ambazo zitakuwa zimetoka, basi uweze kushare na watu mbalimbali ili tuweze kushiriki kwenye ibada ya pamoja. Tangazo la mkutano wa Houston kwa Pastor Ruela letwa hapo.
Na tunaendelea kusisitiza hivyo, kulichangia kongamano hilo, lakini pia kuweza kushiriki. Mimi binafsi nitakuwa huko kwa ajili ya kongamano hilo, naamini na watu wengine wengi wataweza kushiriki, haswa pale tunapokwenda kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu Bishop Dastan Maboya, mmoja kati ya watu waliofanya kazi ya Mungu sana kwenye taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, especially ukanda wa Afrika Mashariki. Na baada ya hayo tuende sasa kwenye declaration yetu ambayo ni kuombea vyombo vya habari ili viseme ukweli. Biblia inasema ya kwamba usimshuhudie jirani yako uongo, na unaweza ukamshuhudia jirani yako uongo kwa namna mbalimbali, kwa njia ya vyombo vya habari. Unaweza ukaishuhudia hata product ya kampuni nyingine ukaisema vibaya kwa sababu unataka isichukuliwe. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia uongo hata product, unaweza ukashuhudia uongo hata taasisi kwa ajili sababu mbalimbali, kwa sababu unataka taasisi yako ende juu, taasisi nyingine ende chini. Unaweza ukasema dawa hii ukimeza unakufa, kwa sababu unataka watu wanunue dawa yako, asinunue dawa hii. Yote hiyo ni mambo ya uongo. Kwa hiyo tunataka kwenda kukataa. Kwa hiyo tushirikiane kwa dakika moja kwenda kukataa hiyo roho, alafu tutatoa baraka za mwisho. Baba na Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele za uso wako Mungu,
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako ee Bwana, katika jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu,
tunakuja Baba
tunakuja
Mungu wa mbinguni,
kuviombea vyombo vya
mbele zako ee
tuko tena mbele
habari Bwana,
Bwana, wewe ambaye ni
zako Baba, katika madhabahu ya
vikatumike kwa
yote katika
Outreach
ajili ya
yote ee Bwana,
tunaposimama
utukufu wa jina lako
tunaenda
kuomba kwa ajili ya vyombo
Bwana.
kukataa
vya habari.
Baba,
uongo, tunaenda
Mungu wa
tunaliinua kusudi
kukataa mada
mbinguni, katika jina
lako kwenye vyombo vya
mbaya, tunaenda
la Yesu
habari,
kukataa
tunakuomba ye Mungu, vyombo
tunainua
vyombo vya
hivi vikafanyia habari
waanzilishi hao Baba, tunainua watenda
habari
kwa weledi wake unaotakiwa,
kazi katika maisha yao,
na mambo
tukiwakabidhi maowners
ili Mungu aweze kuamka
la Yesu Kristo mwana wa Mungu
pamoja na
Baba,
aliye hai.
wahariri wote na
Kwa kuwa
aweze kuongea ukweli
watangazaji.
Bwana umesema maneno
Mungu wa
Baba katika vyombo vya
maovu
mbinguni, wape hofu
habari.
yakitoka katika
ya kimungu
Mungu, tunaliinua
vinywa vyetu, e Bwana,
wanapoandaa habari zao, zisiwe
kusudi lako kwenye vyombo vya habari,
yatamfaa nini huyo msikilizaji, e
bias, zisiwe za
tunainua mapenzi yako
Bwana?
uongo, zisiwe za
Baba,
kwenye vyombo vya habari Baba,
uzushi, zisiwe za
aliye hai,
katika
kupendelea, kwa jina la Yesu.
tunakataa uongo,
jina la Yesu
Baba wa mbinguni,
tunakataa uzushi, tunakataa
Baba,
tunakuomba Mungu wa
habari
tunakuinua
mbinguni,
mbaya
Mungu,
shetani asitumie vyombo
katika vyombo vya
tunalitukuza jina
hivi,
habari katika
lako Baba kwenye
shetani asitumie
jina la Yesu
vyombo vya habari
vyombo hivi kuleta taharuki, kuleta
mwana wa Mungu aliye hai.
katika
matatizo katika
Baba,
jina la Yesu.
jamii.
tunakuomba e Bwana Mungu, ukaweke
Baba, tunakushukuru kwa sababu
Bwana, ukapate kuonekana
kuwasha, ukaweke sauti,
tunajua ye Mungu wa mbinguni
Baba kwenye vyombo vya habari
ukaweke
unatusikia na unatujibu
katika
watangazaji wote Baba
sawasawa na
jina la Yesu.
wakanene kweli,
mapenzi yako e Mungu,
Haleluya.
maana umesema kweli itatuweka huru kwa utukufu wako e Bwana.
katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Jehova, kwa sababu hakika e Mungu wa mbinguni, Baba, vyombo vyote vitafanya kazi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu.
Baba, litukuzwe lihimidiwe jina lako. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, asante kwa kuwa unatenda. Utukufu na heshima viko mbele zako e Bwana, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako kutuongoza katika declaration ya outreach kwa mwezi wa tatu na kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mukae Mshana, dada Hilda Byabato Kari pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi, tuwatakia wote amani ya Bwana. Tuwashukuru kwa kuweza kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa Umoja. Prayer Line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas, katika namba yetu ile ya Prayer Line. Tutakuwa tuna kipindi kingine cha Bible Study wiki ijayo, na hiki basi naweza nikakuahidi kwamba itakuwa kile ambacho tulitangaza jana, ambayo itakuwa ni somo la pili ama sehemu ya pili ya somo lile la kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na tutegemea kuwa naye basi mtumishi wa Mungu Mchungaji Lilian Joseph kutoka pale Umoja Houston. Basi till then, tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena wiki ijayo. Amen.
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 Amen.